Movie yetu inaanzia kwenye hii saluni hapa ambayo inamilikiwa na wanawake wawili, mmoja anaitwa Lilian na mmoja anaitwa Tari. Sasa huyu Lilian alikuwa anawasimamia watu hapa, wanaendelea na kazi. Sasa anafika Tari ambaye ni rafiki yake mwingine ambaye anamiliki pia hii saluni. So Lilian akaanza kumwambia, "Hey, karibu sana mwanamke ambaye unapendwa kuliko wanawake wote duniani. Yaani unaweza kusema kwamba wewe ndo mwanamke ambaye umeumbwa kwa ajili ya upendo." So rafiki yake Tari akawa anajiuliza, kwa nini unaongea maneno na unanisifia kiasi hicho hapo? Basi akasema subiri nikuonyeshe. Akawa amechukua mzigo ambao aliletewa na boyfriend wake, I mean boyfriend wa Tari alikuja kumpatia Lilian mzigo huu, Tari akifika aweze kupewa. So Tari anakuja kuangalia, ilikuwa ni kadi fulani hivi ambayo boyfriend wake amempa kadi ya mwaliko aweze kutoka lunch. Yani unafahamu, yani mtu upo kwenye mahusiano naye lakini bado anakupa kadi ya kukualika uweze kutoka naye out. So unaweza kaona ni mapenzi ambayo yameshabiri kweli kweli. So rafiki yake anamwambia, yani wewe unapendwa kinoma, yani unaweza kusema mwanamke pekee unayependwa duniani ni wewe. Basi Tari akasema najua hii imetokea kwa nani. Akasema huyo huyo ambaye unajuaga siku zote amekufa ameoza kwako. Basi Tari akawa amefahamu kabisa ni boyfriend wake ambaye anaitwa Roy. So kweli unaambiwa leo akawa ameenda kwenye hiyo sehemu ambayo kadi ilionyesha na amebukiwa kabisa meza namba 19, amekaa hapo akawa anamsubiri. Mbona ameniambia nifike afu yeye hayupo. Yuko wapi kwani? So akaja mhudumu hapa, wakati anaendelea kumpigia simu ili aweze kumfahamisha kwamba nimefika, mhudumu akaja na plate fulani kama ilikuwa na chakula hivi. Akasema lakini bado mimi sijaagiza. Akasema hamna, kuna mtu ameshakuagizia. Akasema nani wewe ameniagizia mimi chakula kati mtu ambaye namtegemea afike hapa hajafika? So akawa amefungua kile chakula na akakuta yameandikwa maneno will you marry me, yani unaweza ukawa mke wangu, yani ukaolewa na mimi. So hii ilikuwa ni surprise ya Roy kwa huyu mpenzi wake ambaye ni Tari. Anageuka pembeni na mshangaa ni boyfriend wake alikuwa hapo. Jamaa akasema kwamba unaweza ukawa mke wangu tafadhali. Basi Tari akawa amepata furaha sana na akakubali. So jamaa akamvalisha pete ya uchumba hapo. Na unaweza kaona wakawa wamekumbatiana na ikawa ni kama surprise hivi kwa Tari. So baadaye tunakuja kuwaona wameenda nyumbani na wakawa wanapiga story, anasema kwa nini umenifanyia vile? Yaani kwa nini umenisurprise kiasi kile pale? Unajua sikutegemea kabisa. Basi jamaa akasema nitafanya chochote ambacho nahisi ni sahihi kwako. Umeona? Yaani ikawa kama vile anamsifia sana huyu mwanamke wake. Na hata Lilian unakumbuka alikuwa anamwambia kwamba unaweza kusema wewe ndo unapendwa kuliko mtu yoyote duniani. Basi jamaa yetu akawa amepokea simu kutoka kwa rafiki yake anaitwa Williams. So jamaa yetu akasema, hey, oya kitambo sana mwanangu, inakuaje? Akasema fresh, mimi nimeingia zangu hapo Abuja. Akasema umeingia Abuja? Akasema ya, sasa hivi naangalia hoteli nzuri ya kufikia. Jamaa akasema sasa kwa nini ufikia hotelini wakati mimi rafiki yako niko Abuja, afu hatujaonana muda mrefu? Na nyumba kubwa bana, inabidi uje hapo ukae na space ya kutosha. Basi rafiki yake akasema haina noma, kama itakupendeza mimi nitakuja hapo kwako. Kwa hiyo Williams akawa anaenda kwa nani? Kwa Roy. So tunakuja kuona upande wa pili huku ilikuwa ni Lilian na Tari wapo saluni, na Tari alikuwa anachagua mavazi kwa ajili ya harusi yao, yani anaangalia bado dress gani ambayo itamfaa zaidi kuweza kuvaa kama bibi harusi. So anamuonyesha rafiki yake, anamwambia muangalie hii nguo ilivyokuwa kali hivi, sitanipendeza eh? Rafiki yake anamwambia nguo gani mbaya, muangalia nguo nyingine bwana, unanivalia unavaa nguo kama mzee, angalia nguo nyingine. So wakawa wanafurahi kwa pamoja hapo, na akasema yani siwezi yani kusubiri hiyo siku, yani natamani iwe hata kesho nimuone rafiki yangu the way yupo kwenye shela na mimi nikiwa na enjoy. Unajua tena wapambe marafiki pambe tena kama sisi. So akasema njoo nikuchagulie mwenyewe hiyo nguo. Akawa amechukua ile simu anamwangalia, anamwangalizia dress ambayo anaweza akavaa na akapendeza kwenye siku yake ya harusi. Basi unaweza ukaona mipango ilikuwa ni mengi sana kwa hawa marafiki wawili. So leo hapa hapa Tari akaanza kukumbuka alikutana wapi na nani, na Roy. Kuna hii siku ambayo alikuwa anasubiri basi hapa kwenye barabara na walitokea vijana wawili ambao walikuwa ni wezi. So wakawa wamemzingira hapa na wakamwambia, mama, usipige kelele, jifanye kama upo na sisi na utoe kila kitu ambacho kipo kwenye begi lako utupatie. Taratibu, yani usitaki kabisa tukudhuru, yani ionekane kama uko na sisi hapa. Smile kwanza. So wakawa wanamlazimisha huyu dada aweze kutoa vitu ambavyo alikuwa navyo kwenye begi, lakini ghafla alitokea huyu jamaa anaitwa Roy. Sasa Roy alikuwa anamfahamu huyu dem kwenye ile saluni, lakini alikuwa hajampata vizuri, yani anamuonaga tu na alikuwa anamjua kwa jina la Regina, lakini lilikuwa sio jina lake. So akamwambia, Regina, wewe unafanya nini sasa hivi? Panda kwenye gari. So wale vijana wakawa wamekosa kuweza kumuibia huyu mwanamke baada ya kumuona jamaa ametokea pale na gari yake. So Regina huyu akaanza kumwambia kwenye gari kwamba wale washikaji walikuwa wananiibia wala walikuwa hawafahamu. So jamaa akasema da, yani imekuwa kama ni Mungu nimetokea Umeona? So hapa ndo demu akamwambia mimi siitwi Regina, mimi naitwa Terry. So jamaa yetu akawa amefahamu kwamba jina la huyu dem ni huyu Terry. Sasa I mean Tari. Sasa akawa amempeleka mpaka anapoishi Kwa sababu Tari akasema kwamba niache tu hapa matafika. Jamaa akasema hapana, inabidi nikupeleke sehemu ambayo unatakiwa uishi, kwa sababu umekutana na hao wezi sasa hivi, huwezi kujua mbele utakutana na vipi, na ningejifeel amani zaidi nikikufikisha sehemu ambayo wewe unaishi. So akawa amempeleka sehemu anayoishi na mahusiano akaanzia hapo. So alikuwa anakumbuka the way alikutana na huyu jamaa, na mpaka leo hii hapa mipango ya harusi imeanza kufanyika. Huko tunakuja kumuona jamaa yetu Roy alikuwa anampokea sasa rafiki yake Williams ambaye alimwambia asiende hotelini na afikie kwake. Akamwambia kwamba kunja mtaa wa pili, ingia hapo kwenye kona utaona kuna mtaa unaingia moja kwa moja, mimi natoka nje utaniona hapa. Kweli amesimama hapo nje na kuna gari ilikuwa inakuja, ni Bolt hii hapa. So amefika hapo na jamaa yake akawa ameshuka, wamekumbatiana. Oya, kitambo sana mwanangu, yani muda mrefu mwanangu, angalia unavyopendeza, unanawili kweli. So huyu jamaa alikuwa anaishi Lagos na amekuja Abuja kwa ajili ya kuendelea na mishe zake nyingine. So hapo akawa amempokea vizuri na amefika nyumbani. Jamaa akaanza kusifia nyumba ya Roy, anasema da, mwanangu umejipata, angalia unavyoishi, unaishi kama king mzee wangu, nyumba yako nzuri kweli kweli. So akawa anasifiana hapo na vitu kama hivyo hapo. Sasa bila kufahamu Williams kwamba Roy anaishi na mwanamke wake, akasema kwamba sasa hivi hujaoa, maana ni muda mrefu. Akasema no, sijaoa, ila kuna demu wangu ambaye anakujaga hapa mara moja moja na kaa wote. Akasema okay, ningetamani kumuona shemeji bwana. Jamaa akasema utamuona kwa sababu hata baadaye ana mpango wa kuja hapa. So ikawa imeishia hivyo, akawa anakunywa vinywaji hapo na vitu kama hivyo hapo. Sasa baadaye bwana, unaambiwa Roy akaenda kumpokea girlfriend wake Tari, amefika pale. Unaambiwa sasa Tari anakuja kumuona huyu mgeni ambaye huyu Williams ambaye ndo mgeni wa Roy, anashangaa kumbe ni boyfriend wake wa zamani, yani ni ex wake. So akawa amegongana macho pale, Williams anamuuliza Tari, na Tari pia anasema Williams. He? Basi Roy anashangaa, kwani nyinyi mnafahamiana kweli? Baadaye anakuja kuona Roy pamoja na Tari wameenda chumbani na Tari akaanza kumwambia kwamba huyu ni boyfriend wangu wa zamani, ni ex boyfriend wangu. So jamaa ikawa imemchanganya kichwani kwamba da, huyu mwanamke alikuwa amemuita siku ya leo hapo, amekuja na mabegi yake ili waweze kukaa na mipango ya harusi ianze, waweze kufanya mipango ili waweze kuoana. Lakini mwisho wa siku habari kama hii hapa ambayo inatokea kwamba rafiki yake Roy Williams alishawahi kuwa ex wa Tari. So hichi ni kitu ambacho jamaa kilimuumiza kichwa sana kwamba inawezekanaje rafiki yangu alikuwa ni ex wako. Yaani inakata kinoma noma. Wewe unajua kabisa, yani unakuwa na demu wako afu unajua kwamba mshikaji wako alishawahi kupita pale. Kwa hiyo hata kama unataka kumfanya mke unaona kama da, mshikaji wangu atakuwa anakufahamu vizuri. Hii issue inanikata sana. Hapo ni bora upoteze rafiki ama ni bora upoteze mapenzi. Sasa jamaa ikawa inamchanganya kwamba inakuwaje? Nampoteza nani hapa? Yaani ulikosa watu wote kutembea nao ukamuona Williams. Sasa Tari anasema mimi hapo kosa langu liko wapi? Alikuwa ni mtu ambaye mimi nilikuwa sifahamu kama nitakutana na wewe by the way. So jamaa akawa amechukia, unaona? Sasa hapa tunamuona Tari alikuwa amekaa zake hapo anaangalia TV na anampigia sana simu Roy kwa sababu alikuwa ametoka na Roy alikuwa pokea simu. Akawa ametokea zake hapo Williams, na Tari baada ya kumuona Williams akawa amechukia sana baada ya kuona huyu jamaa ndo amekuja tena kuharibu mipango ambayo alikuwa nayo pamoja na boyfriend wake. Baadaye tunakuja kuona huyu jamaa yetu Williams akaanza kukumbuka the way alikutana na huyu Tari. Kuna siku bwana alikuwa zake kwenye mishe zake tu huko, na huyu Tari alikuwa na uharaka sana, alikuwa busy. So akawa amegongana hiyo sehemu na simu ya Williams ikawa imeangushwa baada ya Tari kumpush. Tari baada ya kuchukua ile simu akakuta ile simu imepata crack na akaanza kumwambia jamaa, naomba unisamee. Basi unaambia Williams akasema nikusamee? Hiyo nikusamee simu yangu inapona, eh? Angalia umeivunja simu yangu. Sasa hivi cha kufanya ni wewe kuweza kuirekebisha simu yangu kwa sababu siwezi kukusamee kwa maneno tu. Basi unaambia Tari akawa ametoa pesa kwa ajili ya kumpatia Williams ili aweze kutengeneza hiyo simu, lakini jamaa akakataa akasema mimi sichukui pesa ya mwanamke. Yaani unanipa mimi pesa yako mimi wewe, eh? Cha kufanya hapa ni tuongozane tutafute duka la simu uweze kutengeneza simu yangu na umlipe huyu ambaye anatengeneza simu pesa yako, kwa sababu mimi siwezi kuchukua pesa ya mwanamke. Tuondoke. So huyu Tari alikuwa na mteja wake alikuwa anataka kumhudumia saluni. So akampigia simu akamwambia kwamba naomba akuhudumie mtu mwingine hapo kwa sababu nimepata dharura. Basi huyo mteja akasema nitakusubiri tu hata ikiwa nusu saa. Basi Tari akasema sawa. Akawa ameenda na Williams kwenye duka la simu na wameenda kutengeneza hiyo simu. Sasa baada ya kutengeneza hiyo simu, Williams akaanza kumuita yule dem. Dem akawa anataka kuondoka zake, na maanisha Tari. Tari akasema si nimeshakutengenezea simu yako, unataka nini tena? Jamaa akasema sikiliza, nisikilize. Unajua nini? Huyo sio mimi kabisa ambaye nimefanya hicho kitu. Yaani najishangaa kwa nini nimefanya hivi, nimekufanyia wewe mwanamke. Umeona, nina mawazo, nimetoka kuomba kazi na nimeambiwa ile kazi siwezi kuipata, ndio maana nikawa na stress. Tari akasema unaniona kama vile mimi najali? Mimi sijali. Umenifanyia kitu ambacho nimekuomba msamaha. Ilikuwa kila mtu yupo kwenye stress zake, lakini hukunisikiliza. So unataka nini tena mimi na wewe tuweze kufanya? Umeona? So Tari akawa aondoka zake. Jamaa akamuomba sana msamaha, unaambiwa akamuomba msamaha kiasi kwamba yani akawa anatamani aweze kuongea zaidi ya pale na aweze kumsamehe. Basi wakawa Sehemu kwa ajili ya kupata chakula na inawezekana kabisa wangeenda kusameana. So ikawa imeishia hivyo, ndio hivyo walivyokutana na nani? Williams pamoja na Tari walivyokutana. So hichi ni kitu ambacho huku upande wa pili Tari anamuomba msamaha Roy na Roy anaonekana amechukia. Yaani unaweza kusema kwamba makosa ni ya Tari, wakati Tari alikuwa afahamu kuhusiana na hao watu wawili kabisa. Yaani alikuwa hajui kama Williams atakuja kuwa ni rafiki wa mwanaume ambaye atakuja kudate naye zamani. Sasa angalia kitu ambacho Roy anakiona akiwaona Williams pamoja na Tari pale ndani. Anaona kama vile eti Tari ameamua kurudi kwa Williams na anamwambia kwamba nilikumisi sana, kwa nini uliondoka zamani eh? Unajua kabisa wewe ndio ulikuwa ni mwanaume ambaye nilikuwa nakupenda na ni mwanaume wa ndoto zangu. So anahisi kama vile hawa watu wawili watarejeana. Yaani aamini kama wameachana na vitu kama hivyo hapo vinaweza vikaendelea baadaye. So akawa anawaza hapo, na kama unavyoona mawazo yamemtoka. Kumbe Tari alikuwa anamwandalia chakula, lakini jamaa alikuwa anaona kama vile Williams pamoja na Tari wapo pamoja tena hapo, na nguo kama unavyoziona ni zile zile ambazo jamaa alikuwa anaziwaza. So tunamuona Roy hayuko sawa kabisa, anaona kama vile rafiki yake hawezi kumuoa mwanamke ambaye ametembea na rafiki yake, yani rafiki yake anamjua vizuri mwanamke wake. So leo Tari amemfuata Roy na anamwambia haya mambo yataendelea mpaka lini? Kwa sababu mimi sidhani kama haya ni makosa yangu, alafu sikujua kabisa kama wewe na Williams mnaweza mkawa marafiki, alafu niambie mipango ya mimi na wewe ikoje, maana unaonekana sasa hivi hutaki kuongea na mimi na vitu vingine haviendi kabisa. Jamaa akasema hivi unategemea mimi nakuoa vipi na rafiki yangu nakujua kila kitu eh? Yaani inawezekanaje? Kwa sababu kila muda nikiona wewe na yeye naona kama vile mpo pamoja eh? Na nakuona kama vile rafiki yangu anakujua kila kitu ndani wako na vitu kama hivyo hapo. Hichi ni kitu ambacho Tari akawa anajiuliza sana, afanye kitu gani? Akaenda kumwambia rafiki yake ambaye ni Lilian, akamwambia kwamba Roy amesema kwamba eti hawezi kuwa na mimi kwa sababu mimi nimetembea na rafiki yake ambaye ni Williams. Yaani sidhani kama kutakuwa na mipango ya ndoa tena hapa. Lilian akamwambia kwamba mimi namuelewa kwa sababu mwanaume yote, yani mwanaume yote, hata ungekuwa wewe ni mwanaume, lazima ungekuwa unajisikia vibaya kuweza kumuona rafiki yako ametembea tayari na demu wako ambaye unataka kumuoa. So hichi ni kitu ambacho mimi nahisi namuelewa Roy na unatakiwa umpatie time tu kwa sababu yule mwanaume anakupenda, alafu nahisi kabisa sasa hivi anahitaji muda aweze kujifikiria mwenyewe kwenye kichwa chake, alafu atarudi tu, utaweza kuwa naye, usijali. Huku upande wa pili tunakuja kumuona Roy ana mawazo sana, na leo Tari, I mean Williams amemfuata rafiki yake hapa ambaye ni Roy, anamwambia kwamba wewe mbona una mawazo mzee wangu, unakunywa kila siku. Basi Roy anamwambia kwamba unajua nimekuwa nikiwaza sana, inawezekanaje mpenzi wangu alishawahi kuwa ex wako? Ndio kitu ambacho kinaniumiza. Williams akasema kwamba sikiliza nikwambie kitu mwanangu, ule ni wakati ambao umepita, alafu sidhani kama unatakiwa wewe uweze kuzingatia zaidi. Yule mwanamke anakupenda, unampenda, basi endelee na maisha yenu, kwa sababu mimi sizuii kitu chochote kuhusiana na mahusiano yenu nyewe wawili. Huku upande wa pili pia tunakuja kumuona bado Tari ana mawazo sana, na Lily anajaribu kumtuliza Tari, lakini Tari bado inaonekana kama vile haamini kitu ambacho kimetokea. Na wakati anaongea hapo hapo naambiwa Roy akawa amempigia simu Tari. So Tari akaona ni Roy anapiga. Lily akasema nilikwambia atakupigia. Basi akawa ameitwa siku ya leo aweze kuongea Roy pamoja na Tari. Tari amefika pale kwa furaha anasema, hey, mambo Roy, nilitegemea utanipigia mpenzi wangu, umenisamee. Lakini jamaa alikuwa amekunja zake sura pale, inaonekana kabisa kama ana ujumbe mbaya. Akamwambia kwamba sikiliza, nikwambie, nimejifikiria na nimeona kabisa kwamba mimi na wewe haiwezekani tena, kwa sababu siwezi kuruhusu kuwa na mwanamke ambaye alishawahi kutembea na rafiki yangu na nikamfanya mke wangu. Hichi ni kitu ambacho kinaniwia ugumu. Kwa hiyo nikwambie tu kweli, mipango yetu yote ya harusi na vitu kama hivyo hapo na visitisha. So hichi ni kitu ambacho kilimsikitisha sana Tari na kilimshtua. Yaani kilimfanya moyo wake upasuke tena hapo, kwa sababu hakutegemea kabisa. Alitegemea ile simu ilikuwa ni simu ya kuweza kuwekana sawa na kuweza kurejeana tena. So akawa amemsikiliza jamaa yetu Roy na akawa anaondoka. Wakati anaondoka anakutana na Williams, akamsogelea pale akamwambia, hivi wewe kwa nini umekuwa ni mtu ambaye umekuwa ukinifuatilia na unavunja moyo wangu kila wakati? Kwa nini? Akawa ameondoka zake. Anamuona kama vile Williams ni shetani ambaye amekuwa akisababisha matatizo kwenye maisha yake. Basi upande wa pili huko Williams anamfuata Roy anamwambia kwamba wewe unafanya kitu gani? Mbona unamfukuza mwanamke ambaye ni sahihi kwenye maisha yako? Roy anamwambia kwamba unategemea mimi naweza nikamuoa mwanamke ambaye umetembea naye? Yaani wewe rafiki yangu umetembea naye. Akasema sikiliza, acha ujinga, yule mwanamke ana moyo mzuri, ana upendo na ni mwanamke ambaye anakufaa kabisa kuwa mke wako. Sasa kama utakuwa unafuata ujinga wa kusema eti mimi nilitembea naye unataka umpoteze kwa sababu yangu mimi, jua kabisa unapoteza mwanamke ambaye ni sahihi kwenye maisha yako. Uweze kufahamu mimi na yeye tuliachana kwa sababu gani. Uweze kujua mimi ndo nilikuwa kosa ama ni yeye nilikuwa ni kosa, na mimi siwezi nikakwambia hayo, lakini nataka nikwambie kwamba yule mwanamke sahihi kwenye maisha yako na unampoteza. So huko upande wa pili unaambiwa Lilian leo alikuwa anamwambia rafiki yake Tari kwamba usijali kama amekwambia eti wewe na yeye na wewe ndoa haiwezekani tena, usijali, wanaume wapo wengi na atatokea mwanaume mwingine ambaye atakupenda zaidi. So kweli leo tunamuona Tari ameenda kwa Roy na alikuwa anamrejeshea ile pete ambayo alikuwa amevalishwa na yeye siku ya Kumomba kwamba awe mpenzi wake na aweze kuwa mke wake mtarajiwa. So wakati ameingia leo nyumbani kwa Roy, anakuta Roy yuko na mwanamke mwingine. So akahisi kabisa huyu ni mpenzi wake mpya. Yaani baada ya kuachana naye tu ndani ya siku mbili ameweza kupata mwanamke mwingine. So akuongea maneno mengi, akatoa ile pete na akasema hichi ndio ulichokuwa nakitaka, si ndio? Kumbe ulikuwa na mipango yako mingine. Nashukuru na pete yako hii hapa. Kama ameondoka zake. Unaambiwa leo tena Williams karudi kwa kina nani? Kwa kina Tari, akamkuta Lilian pale, Tari alikuwa ameondoka. Basi Lilian akamwambia unafuata nini hapa? Tari hayupo. Akasema sikiliza, nataka niongee na wewe, najua Tari hayupo. Akasema ongea na mimi nini? Akasema nisikilize, nipatie tu muda unisikilize. Kweli unaambiwa Lilian akaanza kumsikiliza na Williams akaanza kuongea mambo ambayo yakaanza kumshangaza Lilian, kwa sababu alikuwa anamwambia kwamba sikiliza nikwambie, niliachana na Tari sio kwamba nilikuwa nimependa ama nilitaka kuachana naye, ni kwa sababu nilikuwa na stress kipindi kile pale, lakini pia mamangu alikuwa anaumwa, nilikuwa na depression, nilikuwa na matatizo ya afya ya akili, na sasa hivi najutia na nahisi kama yule ndo mwanamke alikuwa ni sahihi kwenye maisha yangu. Lilian akasema wewe hivi unafahamu kwamba Roy alikuwa ni mwanamke wa huyo ex wako, na unachokiongea sasa hivi ni kama vile unataka kurejea kwa Tari, ingawa kuwa unafahamu kabisa Tari ametoka kwa rafiki yako ambaye ni Roy, ambaye wewe umeenda kumharibia. Akasema najua, lakini ukweli ni kwamba Tari anahitaji kuwa na mimi zaidi kuliko Roy, kwa sababu Roy kama unavyomuona Tari yuko kwenye mahusiano mengine na hamuhitaji tena nani Tari. Kwa hiyo mimi nahisi kama vile nilikuwa nimeshajua makosa yangu na nikimwomba msamaha anaweza kanielewa zaidi kwa sababu nishaikuwa naye. Akasema sikiliza, sasa hivi Tari anacho focus ni kuweza kurejeana na Roy, wala sio kurudiana na wewe. Jamaa akaongea kitu ambacho kilimshangaza hata Lilian, akasema kwamba lakini Roy ametoka kuniambia siku ya jana kwamba hahitaji tena mawasiliano wala hamuhitaji tena Tari. Lilian akawa anashangaa, inawezekanaje? Unaambiwa sasa baadaye, baada ya Tari kurudi, Lilian anamwambia hivi unafahamu kwamba Williams alikuja hapa? Tari anamwambia kwa nini ulimkaribisha Williams kwenye nyumba yetu? Akasema sikiliza, amekuja kuongea mambo mengi sana na amesema kwamba eti anahitaji wewe na yeye muweze kurudiana. Tari akawa anashangaa, nilirudiana na Williams? Akasema ndio. Akasema yani haoni aibu kwamba mimi nilikuwa na rafiki yake Roy siku tu zilizopita, na hii inadhihirisha kabisa kwamba alikuwa na mpango wa mimi na Roy tuweze kuachana. Akasema sikiliza, amesema eti Roy mwenyewe hata hakufikiri na amempa ruhusa yeye kwamba aweze kurejeana na wewe, yani hakutaki tena wewe, na Roy ndo ametoa ruhusa kwamba Williams aje kumwomba msamaha Tari na aweze kurejeana kwa sababu yeye ameshapata girlfriend mwingine. Kweli unaambiwa inaonekana kama leo Williams alikuwa anamuuliza Roy kuhusiana na nani, na Tari. Akasema kwamba hivi kweli umeamua kuweza kumwacha yule mwanamke? Basi unaambiwa Roy akasema nishaachana naye na sina mpango naye tena. Akasema lakini unajua kwamba yule mwanamke ambaye mimi niliachana naye kwa makosa tu na natamani bado hata kurejeana naye. Jamaa akasema utajua mwenyewe, mimi nishaachana naye na nisha move on. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho Williams akajihakikishia kwamba Roy hamtaki tena nani, Tari. Kwa hiyo yeye anaweza kupata nafasi ya pili kwa girlfriend wake huyo hapo. Ndio maana akaenda kwa Lilian na akamwambia yale pale ambayo alitakiwa kumfikishia Tari kama hapo unavyoona. So Tari hapa anakuja kupata jibu kwamba Roy kumbe hamuhitaji tena, na Williams ni mtu ambaye amekuwa kifosi sana kuweza kufanyaje, kurejea kwa girlfriend wake wa zamani ambaye ni Tari. So siku ya leo mshikaji wetu ameenda tena kwa kina Tari, by the way amemkuta Tari pamoja na Lilian. Umeona, namaanisha Williams. So amekuja hapa akaanza kumwambia kwamba Tari, najua utakuwa unahitaji kuniona tena, hutaki kunisikiliza, lakini nataka nikwambie kwamba mimi nakuhitaji tena, nakupenda, kwa sababu Roy anaonekana kabisa tayari amesha move on na maisha yako, na maisha mengine. Kwa hiyo wewe hauna budi, kama unaweza kufungua moyo wako, naomba uweze kutupa nafasi tena kwenye moyo wako tena. Umeona? So Tari akamwambia ukweli hapa, akamwambia simuhitaji huyo Roy na sikuhitaji wewe, naomba uweze kuondoka kwenye nyumba yangu. Jamaa akasema kwamba nipatie nafasi nyingine kama itakubidi, kwa sababu mimi nakupenda bado. Basi unaambiwa kazi zikawa zinaendelea kwa hao watu wawili na wakawa wanashauriana, lakini leo Lilian akamwambia Tari kwamba hivi unafahamu kwamba wanaume ambao wanakupenda ni wanaume ambao wanakuwa wanakuonea wivu wewe. Kwa hiyo mimi nahisi kama vile huyu mwanaume ambaye anakung'ang'ania ndo anakupenda zaidi kuliko yule mwanaume ambaye ameshamwambia mwanaume mwenzie kwamba anaweza akarudiana na wewe kwa sababu yeye hakutaki, yani anamaanisha Roy. Kwa hiyo hapa Lilian ni kama anamwambia rafiki yake kwamba Williams kwa sababu anakupenda na amerudi kwenye maisha yako, anataka tena muwe pamoja, mpatie nafasi ya pili. Lakini Tari akamwambia siwezi nikafanya huo upuuzi, akawa ameondoka zake. Umeona? So leo ilikuwa ni birthday ya Tari na hakuna ambaye amemletea zawadi zaidi ya rafiki yake Lilian. Anajiuliza da, yani hakuna mtu ambaye ananiletea zawadi zaidi ya watu kuniwish tu birthday, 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 birthday. Nakumbuka siku kama hii hapa mpenzi wangu Roy aliweza kuniletea zawadi ingawa kuwa alikuwa bado hajanitongoza. So anakumbuka siku ambayo Ilikuwa ni birthday yake, na Roy kabla hajamtongoza huyu dem alishawahi kumletea zawadi nyingi sana hapa, na akamwambia kwamba hivi unafahamu kwamba mimi nikiwa mpenzi wako nitafanya mambo mengi zaidi ya haya hapa. Tari kipindi hicho hapa akamwambia kwamba mimi nishakwambia nipatie wakati, bado mimi sijafikiria kwamba mimi naweza nikaa na wewe. Basi siku hiyo unaambiwa Roy akasema okay, kuna dem mmoja hivi Instagram alikuwa ananipenda sana, ngoja nimkubalie kwa sababu naona kama vile wewe unanichelewesha. Basi unaambiwa siku hiyo ndo Tari akakubali kuwa na nani, na Roy, ndo akaanza mahusiano hapo. Na nakumbuka hiyo siku Roy aliweza kumletea zawadi ya birthday. So leo anasema kwamba hakuna mtu mwingine ambaye alimletea zawadi zaidi ya rafiki yake Lilian, na hichi ni kitu ambacho kinamuumiza sana. Lakini unaambiwa ghafla kuna mtu akawa amegonga mlango, alikuwa ni Williams, amekuja na zawadi za birthday. Tari alikuwa analilia zawadi za birthday hapo hapo, na ghafla unaambiwa Williams amekuja na mazawadi kibao hapa. Akamwambia karibu. Lilian anamkaribisha Williams. Williams amekaa hapo na akaanza kuongea na Tari. Akasema unakumbuka kwamba leo ni birthday yangu? Williams akasema ya, siwezi nikasahau siku muhimu kama hii hapa kwenye maisha yako. Muona, so Tari akawa amesikia faraja baada ya kumuona kama Williams mbona ni kama vile anamjali sana kuliko hata Roy ambaye leo hakumfikiria kabisa, na akaona kama labda kweli ex wangu ameamua kurejesha mapenzi. Lakini guess what? Williams akaanza kufikiria kwamba zile zawadi ambazo amemletea Tari hapo zilikuwa kumbe ni za Roy. Yaani Roy alikuwa amezinunua na akawa anajiuliza kwamba nimpelekee Tari atanionaje, ni kama vile alikuwa na sita hivi. Na Williams akamwambia kwamba wewe si ushamwacha yule dem, kwa nini unamnunulia zawadi za birthday? Huoni kama vile ni kama vile unajipendekeza bado kwake? Umeona? So Roy ndo akasema ni kweli, ndo maana anajishauri sana kumpelekea hizi zawadi. Akasema usijali, kama vipi wewe mtume Bolt aweze kupeleka hizi zawadi, usipeleke wewe. Kumbe alikuwa anamchosha tu mwenzie ili aweze kupata nafasi. So naambiwa Roy akajichanganya akasema ya, naomba uniagizie Bolt hapa, alafu uweze kumwagiza aweze kupeleka kwenye nyumba ya kina Tari. Umeona? So kumbe hizi zawadi zilikuwa zimetokea kwa nani? Kwa Roy. Lakini jamaa yetu Williams akajiongeza akazibeba na ikaonekana kama ni yeye ndo ameweza kumnunulia nani? Tari. So huku upande wa pili unaambiwa Lilian anamwambia Tari kwamba unaona mwanaume anakuletea mpaka zawadi, nakumbuka siku ya birthday yako. Huyu ndo mwanaume ambaye nilikwambia mimi unatakiwa umpatie nafasi. Na sasa hivi amekuomba hapo muweze kutoka out. Toka naye, kwa nini unambania? Kweli unaambia Williams pamoja na Tari wakawa wametoka out wanakula pamoja hapo, na Williams akaona kama kuna nafasi nyingine anaweza akaipata kwa Tari, yani anaweza karudiana tena baada ya kitambo hiyo kuachana. Lakini guess what, Tari bado ana mawenge kwamba mbona kama vile siamini amini kama huyu mwanaume ananipenda ama anataka kweli turudiane. So kwenye gari ile wakati anarejeshwa nyumbani kwenye Uber hiyo hapo, jamaa yetu Williams akawa anafunguka mambo mengi sana, na akamwambia Tari kwamba mimi nakuhitaji, naomba tena uweze kunipatia nafasi nyingine, na kuomba sana, akawa anamuomba sana kwenye gari hapo ndani. Na Tari akamwambia kwamba sio rahisi kiasi hicho hapo, na kushukuru kwa kuweza kunifanyia siku yangu ya birthday iwe nzuri, lakini bado natakiwa niwaze sana kuhusiana na kurudiana na wewe, bado nahisi kama vile siko sawa kwenye kichwa changu. Basi jamaa akamwambia naomba uweze kunifikiria alafu unipatie jibu. Sasa siku hiyo ambayo Williams amemtoa Tari out, akawa amerejea nyumbani, akamkuta mshikaji wake ambaye ni nani, ambaye ni Roy. Alikuwa analewa sana, unaambiwa Roy anawaza kuhusiana na mpenzi wake Tari kitambo hiyo hapo, anaumiza sana kichwa. So Williams amekuja hapa anamwambia mwanangu vipi? Roy anamwambia unaonekana kama ulitoka out hivi. Akasema ya, nilitoka out, nilikuwa na mambo yangu ya biashara. Kumbe alitoka na Tari bwana. Anamwambia mshikaji wake mbona kama vile hauko sawa, unaelewa sana. Akasema amna, niko sawa. Basi unaambia Williams akaendelea kumchochea Roy kwamba yule demu achana naye, kama umeamua kumove on, wewe tafuta mwanamke mwingine ambaye anakufaa, achana na yule, kwani mwanamke yuko peke yake bwana. Kumbe yeye ndo anamfukuzia na zile zawadi unaambiwa amepeleka yeye, kumbe amenunua Roy. Umeona? Hichi ni kitu ambacho jamaa alikuwa anamzunguka rafiki yake. Leo amemfuata Terry saluni na akaanza kumwambia kwamba Terry, nilikuwa nafikiria kitu kimoja, nataka nihamie Canada na kama inawezekana naomba tuweze kwenda wote. Unamwambia Terry akamwambia kwamba mimi siwezi kwenda Canada, siwezi nikatoka nchini kwangu ambapo bado sijakamilisha ndoto zangu nikufuate wewe kwenye ndoto zako huko Canada. Akasema siwezi. Umeona? So jamaa akawa amemuomba sana na Terry ikabidi amwambie tu kwamba sawa, nitajifikiria kama naweza nikaenda au nisiende. Lakini alikuwa na mfanya tu jamaa aweze kuondoka, lakini ukweli ni kwamba hawezi kwenda. So jamaa yetu leo amemfuata tena Tari nyumbani kwake, na maanisha Williams anakuja kumuomba kwamba lile ombi langu vipi, naweza kupata majibu. Basi unaambiwa Tari akamwambia hapana, sidhani kama mimi naweza nikaenda kwenye hiyo nchi ambayo unaitaka wewe. Basi Williams akasema basi sawa, ngoja mimi leo nikupikie, nimekuletea vitu hapa nikupikie. Akawa ameenda jikoni kwa ajili ya kumpikia, lakini siku hii ndio siku ambayo Roy pia akawa amekuja kwenye nyumba ya Tari, na Tari akawa amemshangaa kumuona Roy hapa. Vipi, umefanya nini baada ya miezi karibia mitatu unakuja leo nyumbani kwangu? Unaambiwa jamaa yetu akaanza kujieleza kwamba akasema nimekuwa nikikutumia zawadi zangu lakini sioni majibu, nimekuwa nikituma ujumbe wangu lakini sioni majibu yoyote. Akasema zawadi gani umekuwa ukituma? Akasema kwani hujazipokea? Akasema mbona nimekuwa nikikutumia Ulizia sana wewe. Umeona? So anakuja kushangaa baadaye, anakuja kumuona Williams kwenye hii nyumba, akamuuliza, "Williams, unafanya nini hapa?" Umeona? So Williams akasema, "Nikuulize wewe unafanya nini kwa sababu wewe umeachana na Tari alafu uko hapo kwenye nyumba yake na uli niambie kwa mdomo wako kwamba umhitaji tena huyu mwanamke na hauhitaji tena mazoea naye. Sasa unafanya nini hapa? Mimi nimeamua kuchukua nafasi yangu nyingine." So hichi ndio kitu ambacho Roy kakaja kumuingia akilini kwamba kumbe siku zote Williams ndo anafanya mambo ili aweze kumgombanisha Roy pamoja na Tari. Akasema, "Kumbe siku zote mimi natuma vitu vyangu nafanya nini, kumbe huyu mpuuzi ndo anakuletea, si ndio?" Umeona? So jamaa akasema, "Sikiliza Tari, huyu jamaa alishasema kwa mdomo wake mbele ya macho yangu kwamba hakuhitaji tena. Kwa hiyo sidhani kama unatakiwa msikilize." Tari akasema, "Sikilizeni, simuhitaji Roy wala sikuhitaji wewe Williams. Kwa hiyo naomba wote muweze kuondoka kwenye nyumba yangu." Akawa amemfukuza Roy na akamfukuza pia Williams. Williams akadhani ni masiara, akawa amefukuzwa kweli kweli, unaambiwa. So basi unaambiwa Roy amefika nyumbani kwake, akawa anamsubiri kwa hamu kweli Williams arudi hapa na amwambie kwa nini anamfanyiaga hivyo, yani kwa nini alikuwa anamzunguka. Basi unaambia Williams amefika hapo na Tari, Roy akaanza kumuuliza, "Kwa nini ulikuwa unafanya vile mshikaji wangu? Unafahamu kabisa yule mwanamke ni mwanamke ambaye nilikuwa nampenda. Wewe ndio umekuja kuvurugua kila kitu na nilikuwa na mpango wa kumuoa, alafu sasa hivi unakuja kunizunguka tena unataka kumrudia. Ina maana kumbe ulifanya vile makusudi." Huyu jamaa akaanza kusema, "Wewe si ulishajua kabisa. Nishakwambia yule mwanamke ambaye mimi nilikuwa nampenda na ni mwanamke ambaye niachana naye kimakosa. Kwa hiyo nilivyoona una mchezo unamchezea yeye, nikaona ni nafasi nzuri ya mimi kuweza kujirejesha kwenye maisha yake. Umeona? Na nilitaka nikuumize zaidi kwa sababu unafahamu, najua huwezi kuwa naye kwa sababu unahisi kabisa nikiwa karibu na yeye unaona the way nilivyokuwa namkunja zamani, anaonyesha the way kama vile anafanya mapenzi na yule dem, kwamba Roy atakuwa anajisikia vibaya sana akimuona Williams yuko karibu na Tari, anahisi kama vile hawa watu bado wako pamoja. Umeona? So jamaa akampiga ngumi baada ya kumsikia jamaa anaongea maneno ya shit pale, akamwambia, "Mnomba kusanya kila kitu uondoke kabla sijakuua, hujanipa kesi ya mauaji hapa." So jamaa yetu Roy aku give up, akarudi kwa Tari, unaambia akaanza kumuomba msamaha Tari pale. "Tari, naomba unisamee, naomba unisikilize basi. Mimi ni mtu ambaye bado nakupenda, umeona?" So Tari akasema, "Nishasema sitaki tena, nimekuja kwako nimekuomba msamaha mara ngapi lakini kusikiliza. Kwa nini wewe nikusikilize mara moja? Kwa hiyo naomba uweze kuondoka nyumba yangu. Nimeshaamua kuwa na maisha yangu mengine." Umeona? So Tari hakuweza kumsikiliza kabisa Williams, na tutakuja kumuona Tari pamoja na Lilian wakawa wanaongea hapa. Lilian akaanza kumshauri akasema, "Kama lakini Roy ulikuwa unampenda na amerejea kwenye maisha yako, kumkubalie basi." Umeona? So Tari naye akasema, "Mbona wewe kama ueleweki? Mara nimkubalie Williams, mara nimkubalie Roy." Akasema, "Mimi nakwambia tu kwa sababu mwanamke unapiganiwa na wanaume wawili, wengine hata hatupiganiwi na mtu mmoja. Wewe una bahati kweli kweli." So akawa anataniana hapa na vitu kama hivyo hapa. Sasa leo alivyokuwa saluni, kuna huyu mwanamke ambaye siku ile ambayo Tari amepeleka pete, amerudisha pete kwa Roy, alimkuta yuko na Roy huyu mwanamke. Akamemshangaa leo, ha? Yaani huyu mwanamke amekuja kwenye saluni yetu. Akamuita, anambia Lilian, "Lilian, hem njoo. Unakumbuka yule mwanamke ambaye nilikwambia kwamba nilienda kwa Roy kurudisha pete na nikamkuta yuko na Roy? Ndio huyu hapa, ndio girlfriend chake." So akasema, "Huyu mwanamke amekuja kufuata nini kwenye hii saluni?" So huyu demu akasema kwamba una confuse vitu. Mimi wala sio mpenzi wa Roy, mimi ni rafiki yake tu, na siku ile umekuja mimi sikuelewa kitu ambacho kinaendelea. Mimi nilifika pale nilikuwa napiga story na Roy na wewe ndo ukatokea, nikashangaa umevua pete umeacha pale. Sikuelewa chochote ambacho kinaendelea, wala mimi sikuwa na mahusiano na Roy. So wakawa wanaona aibu wenyewe kwa sababu wameongelea maneno machafu. Alikuwa ni mteja by the way. So akasema, "Basi achana na hayo mambo. Okay, ulikuwa unataka kufanya nini? Utengeneze kucha? Karibu sana." So huyu demo akamwambia Tari kwamba usijali, nilikuwa sitoki na boyfriend wako bwana, akana cheka. So hapa Tari ndo anakuja kupata majibu kwamba he, kumbe yule Roy alikuwa hata hana mpenzi, nilikuwa namuhisi tu vibaya. So naambiwa leo huku amesikia hodi hapa, anafungua anakuta ni Williams. Williams amekuja pale kwa sababu unajua amekataliwa na Tari. So Williams amekuja kukusanya kila ambacho alimnunuliaga nani? Alimnunuliaga Tari kipindi kile pale. Unaambiwa hizi siku mbili amekuja kumnunulia vizawadi, unaambiwa eti anavitaka. Yaani kwa sababu huyu jamaa ni huyu jamaa sijui yuko vipi. Akamwambia, "Naomba ukusanye kila ambacho nilikununulia, naomba uniletee hapa niondoke nacho." Umeona? So Tari akasema, "Huyu mwanaume ni mwanaume wa aina gani?" Akasema, "Nisha kwambia nikusanyie kila kitu ambacho nimekununulia uniletee hapa niondoke nacho." So demo akasema sawa, akaenda kumkusanyia kila kitu, unaambiwa mpaka kamvua viatu ambavyo alikuwa amevaa hapo. Tari akasema, "Nipe na hivi ni vya kwangu." Akawa amevua, akamwambia kwamba nikwambie kitu kimoja, nilikutana na wewe na nilikuwa na stress, nilikwambia kwamba na stress ya akili na afya ya akili, matatizo yake. No, nilikuwa tu na stress, nilimtia mimba na wazazi wa huyo demu nilimtia mimba wakawa wananitafuta, walikuwa ni watu wakubwa, kwa hiyo nilikuwa nakimbia. Umeona, nilikuwa nakimbia majukumu yangu, kwa hiyo hata ungejichanganya tu ungeona. So Tari, I mean, huyu Williams akawa amefunguka kwamba hata kumbe hata Tari angempatia mimba angeweza kumkimbia. Yaani mwanaume ambaye ni mwanaume wa ovyo, mwanaume ambaye anakununulia vitu afu anakuja kukupola. Huyu ni mwanaume wa ajabu sana. So Tari akawa anagundua kwamba huyu jamaa ndo ana akili mbovu hivi. So akawa anamfikiria Roy, kumbe Roy ni mwanaume ambaye anajitambua. Akawa amemwambia rafiki yake leo, anasema hivi, unaamini kwamba Williams amekuja kunichukulia kila kitu ambacho alikinunua? Na hichi ni kitu ambacho kimenishangaza sana. Ni jamaa na moyo wa aina gani huyu? So Lilian anakuambia basi ina maana kumbe mwanaume sasa ni Roy na anatakiwa uende kumwomba msamaha kwa yote ambayo umeweza kumfanyia. Kweli unaambiwa leo Tari akawa amefunga safari na ameenda kwa Roy, anakuta Roy amelewa, nyumba inanuka pombe tu, jamaa amelala hapo. Akamwamsha akamwambia Roy amka. Roy anashangaa ni Tari, anajiuliza hey, unafanya nini hapa? Tari akasema hii ni kadi yangu ya harusi. So Roy akawa ameshangaa akaanza kuumia, akasema kwa nini unanifanyia hivi Tari? Yani akahisi kama vile huyu demu anaolewa na mwanaume mwingine afu ameletewa kadi ya harusi yeye, ni kama kadi ya mwaliko hivi. Ikaona yani kama dharau fulani. Akasema kwa nini unanifanyia hivi Tari? Akasema shika hii kadi ya harusi nimekupatia mwaliko. Jamaa akaona fresh bwana, akawa amechukua ile kadi na Tari akamwambia hebu ifungue. Jamaa akawa ameifungua. Anaifungua anakuta jina lake pale kwamba ni kadi ya mwaliko ambayo walikuwa wameitengeneza na inaonyesha tarehe ya harusi yao. Akasema kitu ambacho kinahitajika hapo ni wewe kusogeza mbele tarehe ya harusi yetu. Jamaa akawa hajaamini yani kwamba da, hii ni kadi yetu ya harusi. Akasema ndio, akawa na smile. Basi jamaa akawa amefurahi sana na akamkumbatia kwa furaha, akasema nashukuru kwa kurudi kwenye maisha yangu. Kama sisi tunaenda kwenye ndoa ujue haya ndio tutapitia kila siku, kwa sababu wanawake, I mean, mme pamoja na mke waga wanagombana kama hivi, na inabidi ujue kabisa kwamba tutakutana na haya mengi na inabidi tujue jinsi ya kujiepusha. Basi Roy akasema usijali na kuelewa, kama amemkumbatia pale na movie yetu kama imeishia hapa. Inaonekana kabisa Roy pamoja na Tari ndio waliweza kufunga ndoa. So niambie kwenye comment section umejifunza nini kupitia hii movie yetu leo. Mimi ni Lil CK. Thank you for your time, thank you for watching. Bye bye.